Shem.
Nini bana chaka jamani?
Tulia, ulivyo iko ndani atasikia.
Sasa ndio unidondoshe, utaki kunidondosha?
Sikiliza basi. Mimi nataka nihamie hapa sasa hivi. Watoto weusi mimi naona kama sio level zangu tena. Wewe hutaki kuwa na Mnyamwezi.
Yaani unataka kunitongoza?
Sio nataka, mimi ndo nishaanza kukutongoza hivyo, mimi nakuelewa, nataka nijieke hapa sasa hivi.
Aha, leo naona umeamua mziki wangu unauweza wewe.
Mziki gani sasa?
Kwanza mtoto abuza nataka mitonyo. Yaani kwanza uwe na mitonyo upo.
Sasa kwani mitonyo bei gani? Huyo mwenzako kwani nampa gani?
Mtonyo bei gani? Mtonyo bei gani? Oliver wewe ni kibonge. Ndio maana mimi nataka kabisa unavokuja kwangu ujue kabisa unakuja kwa English figure upo baba.
Ndo nakwambia nimekuelewa, tunafanyaje?
Upo?
Nataka niishi humo kwenye English figure mama.
Sasa sikia, mimi mwenyewe kusema kweli shemeji waga nakuelewa. Lakini sema tu vile waga muda mwingine unazingua shemeji, si unajua eh?
Mhm. Ah. Mimi si Mnyamwezi, unaachaje kunielewa kama mimi?
Kwa hiyo sasa hivi shemeji nataka yani mambo yetu yawe siri siri na tuwe serious. Yaani ndio maana mimi waga sipendi, ndio maana waga sipendi kuja kwako Oliver kwa sababu mume wako ana tabia za kujifanya yeye anajua kutongoza kila mwanamke, eh? Kwa nini anitongoze, eh? Oliver, mimi kuwa mwembamba sio kwamba yeye ndio yeye kigezo cha mimi kunitongoza eti kisa wewe ni kibonge, unaona? Wewe ni kibonge ndio maana ananitongoza mimi.
Baby.
Ila umesema kwamba yeye ni kibonge, yeye kwa kweli body yake sio nzuri, si ndio?
Hivi wewe ukiambiwa upeleke wanawake vibonge utampeleka mwanamke wangu?
Okay.
Afu huyo rafiki yako ana mashetani, ana majini sometimes anapanda. Eh?
Sawa, nimewasikia. Oya, strawberry.
Yesu ulikuwa unanitongoza wewe.
Mimi nakutongoza wewe.
Baby, na strawberry. Baby, umemtongoza strawberry.
Mimi namtongoza strawberry.
Oliver.
Napeleka wapi rangi hii?
Oliver. Sasa mimi kwanza hivi mnajua nimewakuta kwanza mko hivi.
Amenitongoza, ameniambia mimi nina English figure, nina English figure.
Nimewakuta kwanza mmesogeleana.
Na nilikuwa namwambia sikia, leo iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu kwa ajili ya vikoba.
Muongo, muongo, muongo Oliver alikuwa ananitongoza.
Nimemkataza vikoba.
Ameniambia kwamba wewe ni kibonge.
Unaona, ana mashetani huyu, atatuharibia ndoa yetu. Twende. Achana. Nisikuone nyumbani kwangu tena, ondoka.
Oliver,
Siongei mara mbili, nenda we.
nitapiga kelele, nitakuaibisha.
Oya. Nenda, nitakuzibu.
Nitakuaibisha. Nipatie hiyo hela niondoke.
Nenda.